Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea. Hapa tunaenda kumuona mwali butterfly. Hebu tuone hiyo maajabu ni kitu gani?
Sorry.
Hebu tuangalie mara moja. Hiyo butterfly ni kitu gani?
Wow.
Hii ni butterfly. Unaona,
Eh?
Oh.
unakuwa na kamba unatengeneza namba 8.
Eh?
Wow.
Hiyo ndo butterfly, yani huo mti kama ni magnet ya kukustop wewe usije na chini.
Butterfly. Wow. Hii Ulaya ipo hii. Ulaya yani kwa kweli Afrika tunaweza yani Ulaya watatulingishia mengine, lakini hii hamna Ulaya hiyo. Umeona? Hii hapo butterfly. Kidichi hapa.
Butterfly.
Aloe vera.
Ni aloe vera, muda mwingine tunaichanganya, kuna ule neem tree ambao tunamuita mwarobaini, na huu pia tunauita mwarobaini kwa sababu tunatibu matatizo zaidi ya 40.
Ah.
Ukiwa na tumbo, ukiwa na pressure, pia muda mwingine kama ni chanjo tunatumia kila baada ya miezi 6, unakata jani, unachemsha, unakunywa kama ni vaccine. Kwa matatizo mengi.
Mm.
Kipindi cha malaria hii ndio dawa yetu kuu.
Okay.
Tunakata, tunachemsha, tunakunywa na inatusaidia. Na pia sana kwa wageni, sema wazungu wanapopata tatizo la kuungua na jua, sunburn.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo wanakata,
Eh, unajipaka.
Unajipaka.
kofi, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza perfume, tunachanganya na maua ya rozi, pia tunafanya vitu kama hivyo.
Mhm. Kwa hiyo na mnaita mwarobaini kama mwarobaini ule kwa sababu inatibu matatizo zaidi ya 40 na mmeitumia kwa muda mrefu kama kutibu magonjwa mbalimbali.
Mwarobaini kwa sababu matatizo mengi sana. Mbalimbali.
Okay. Aloe vera hiyo.
Lakini ni very bitter.
Au shubiri mwitu.
Shubiri ya.
Ah.
Sasa kwa kama umechemsha unakunywa kikombe kizima?
Unakunywa kikombe kizima, lakini ukiwa na mimba usinywe.
Shubiri mwitu okay.
Inaweza ikatoka.
Aha.
Ni abortion.
Abortion. Kama hiyo ina tena nime.
Huko ni nini tena?
Hapa kuna mti huu.
Ehe.
Unaona?
Wow. Kweli imeenda. Sorry, alipukuchuaje kule juu nayo?
Amechuma tu ya kibao juu.
Mhm.
Kama rosemary afu sio rosemary.
Ah, iko kweli nimepiga salute.
Sa arise.
No.
Nini?
Huu ni mlangilangi.
Eh.
Mrangi rangi.
Pia kuna mti unaitwa langi langi ndio huu.
Mrangi rangi.
Haya, langi langi.
Mhm.
Na langi langi hii ni flower na asili yake pia kutoka Madagascar.
Ah, okay.
Na Mauritius pia sasa hivi wanazalisha kwa wingi, wanasafirisha Ufaransa au nchi nyingine za Ulaya, wanafanyia mafuta. Kuna perfume za Chanel number 5 wanazalisha.
Ah, hii kwa perfume kweli itakubali.
Hiyo ndio scent yake.
Kwa perfume.
Kwa hiyo hii mti kwa sie hapa sana kwenye familia zile za Waarabu, huu lazima wawe nao kwenye garden, kwa sababu maua yakiwa mengi, manake hii pati yote unapata harufu ya huu ya mti huu.
Ah. Ah.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukachukua ile ua ukalitia kwenye mfuko tu, kwenye begi, wewe unapoenda unanukia.
Ah.
Lakini pia tunatengeneza kama nilivyokuambia, tunatengeneza perfume za local zile za Chanel number 0 tunaziita sie, za jasmine, za aloe vera tunatengeneza
Mm. Unatengeneza, kwa hiyo unatengeneza perfume hapa sio?
perfume.
Okay.
Kwa huu ni kwa ajili ya
Kwa hiyo lazima ukipanda nyumbani na kuletea kwenye gari mfano italeta harufu mzuri.
Harufu yani hii harufu sasa hivi ndo amepungua sababu mvua amedondoka dondoka, mingine tumia chuma.
Ehe.
Lakini hii part toka tunatoka kule nilikuwa nasikia harufu ya huu tu.
Wow.
Na harufu kali sana. Haya hayajakomaa yanakuwa rangi manjano yakishakomaa.
Ah. Okay.
Ndio
Mlangi langi.
Kwa Kiingereza ndio.
Sawa.
Ndio langi langi kama ni langi langi.
Rangi rangi, okay.
Haya, sasa hivi ni muda wa kumuona huyo butterfly, ndio mtamjua butterfly.
Okay.
Ah.
Butterfly.
Yeah.
Yaani mwanzoni hii hapa, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea. Hapa tunaenda kumuona mwali butterfly. Hebu tuone hiyo maajabu ni kitu gani?
Sorry.
Hebu tuangalie mara moja. Hiyo butterfly ni kitu gani?
Wow.
Hii ni butterfly. Unaona,
Eh?
Oh.
unakuwa na kamba unatengeneza namba 8.
Eh?
Wow.
Hiyo ndo butterfly, yani huo mti, yani saa moja hii yote anamaliza.
Butterfly huyo.
Eh?
Butterfly. Ah? Anakwea hivyo kwa spidi.
Yani,
Umemwona butterfly huyo? Eh bwana wewe.
Na hiyo mguuni na kuna nini hapo?
Hiyo ni rope ambayo imefanya namba 8 inakuwa kama ni magnet ya kukustop wewe usije na chini.
Wow. Hii Ulaya ipo hii. Ulaya yaani kwa kweli Afrika tunaweza yaani Ulaya watatulingishia mengine, lakini hii hamna Ulaya hiyo. Umeona? Hii hapo butterfly. Kidichi hapa.
What?
Butterfly.
Wow. Eh bwana, yeye mniambie.
Hiyo ndo butterfly.
Eh bwana, hii Ulaya hamna hii. Hii Ulaya hamna nakwambia. Yaani maajabu kweli, kama au unatumia dawa.
I see.
Hamna dawa kwani.
Eh bwana, hapo unajua kuna miti dawa humu mbele. Humu kuna miti dawa. Humu kuna wow. Hii si kuna miti hivi hivi na ni masomo ama nini?
Ah, ah, ah.
Ama mazoezi.
Hiyo mazoezi tu hiyo.
Ni mazoezi?
Eh bwana we. Butterfly.
Butterfly.
Ukija Kidichi hapa Zanzibar, hii butterfly lazima utamuona. Na kwa staili hii ina maana kama zinachumwa zile nazi, si ndio?
Nazi.
Ina maana ndani ya muda lisali moja miti yote kwisha.
Yaani hii yote kama ndo jengusho amesha kuimaliza hii.
Ah, huyu hapo
Yaani hapo ndo
Hongera.
butterfly.
kakuonyesha wewe, ameenda ule mwendo kukuonyesha, lakini
Okay. Ha,
Wow.
butterfly. Huyu hapo anapatikana Kidichi tu kwa Afrika nzima na dunia nzima, yupo Kidichi.
Yuko Kidichi.
Ukisikia butterfly utakuwa unajidanganya. Yupo Kidichi huyu hapo.
butterfly.
Lisali moja anapita.
Lisali moja namaliza miti yote hapo unavyoiona hiyo.
Ina yote.
Wow, hongera.
Ndani ya Kidichi. Unaiona hiyo?
Muda mwingine kama tuko vijijini, ukisikia mtu yani sauti kwa mbali anaimba huko jambo au nyimbo nyingine zozote, ndo anaimba mwenyewe na kupanda, kwa sababu inakuwa ni kazi ngumu, ila kwa lazima mwenyewe anajishajiisha kwa watu watoto na kwa tena wanaisikia.
Ah, eh. Uh-huh. Anaimba. Anajisha. Okay. Wow.
Ndio huko.
Yeah, ni kazi ngumu.
Ah, bwana.
Sijawahi kumuona mtu anaye
Hivi spidi namna hiyo. Alafu kwa kitu alikotumia, hebu angalia kitu alichotumia kupandia. Au kuna dawa huko jamani. Sasa wakati mwingine ikija kitile alikuwa na watu wanapigwa risasi afu wamesimama tu yani. Hii hapa aliweka mguuni akatengeneza nane, alafu anapanda juu kwa spidi ambayo huwezi kuamini.
imani.
Kwa spidi yani huyo mangedele unaojua yatasoma kwake, yanasoma.
Na huu mti ni mrefu sana.
Ni mrefu, mti wenyewe ni mrefu unavyotizama hapa. Naona alipanda tena kwa madoido makubwa sana kwenda kule juu. Huyu hapo butterfly. Hem, tuangalie ametuletea nini kutoka huko juu.
Ni muda wa break.
Ehe, break time.
Break.
Na hapa ndio mahali tunaenda kupumzikia. Hapa butterfly ameshatoka huko juu tayari na miujiza yake, na hii sehemu ya kupumzikia iliyotengenezwa na makuti ya asili kabisa, penye kuvutia, pana utulivu, mimi sijawahi kuona. Yaani na I wish umpa angekuwa na mabanda, yani kulala kabisa na kulala. Butterfly katuletea zawadi toka kule juu. Hii hapo inatengenezwa sasa. Hii inaitwa nini?
Dafu.
Dafu. Okay.
Hiyo ni na miezi 3 ndo naita dafu. Ikiwa miezi 6 ndo inakuwa nazi.
Haya. Ikiwa miezi 6 inakuwa nazi. Miezi 3 dafu.
Dafu.
Sasa butterfly ikishachukua
Kwa hiyo hiyo ndo tunaita Coca-Cola, not Coca-Cola. Coca-Cola from coconut.
koko
Ah, Coca-Cola.
Cola, yani hiyo ndo ushatembea matembezi yote kwa unataka kupoza koo, ndo unatumia hiyo.
Coca-Cola. Coca-Cola.
Kwa hiyo na
Yaani kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana.
Kazi mnaofanya ni kubwa mno.
kwa hiyo na matunda
Kazi mnaofanya ni kubwa mno.
Sana.
Kazi mnaofanya ni kubwa mno. Na lazima itambuliwe. Kwa kweli kwa staili hii, muda wote nilotembea hakuna mahali amesema kila kitu nilikuwa na kigeni, kila kitu kigeni, kila kitu kigeni. Na nimekulia, fikiria nimekulia mashambani. Sasa kuna wale watoto wa Masaki wale ambao hata hajui mchicha unafananaje. Sasa akiletwa humu ndani
Wanaona tu vitu supermarket.
watoto wa Masaki wakifika humu ndani sitakuwa mtihani. Mimi miaka yangu yote ni hatari kwa kweli.
Wanaona vitu tu supermarket.
Nimejifunza mambo mengi sana.
Yeah.
Alafu nikajiona pia mwishoni, nikajiona mjinga, yani nimetumia iodine kutibu kupakasa kwenye vidonda miaka yote, alafu sasa sijui nani, sijui iodine mti unafananaje.
Yeah.
Umeona? Ndio ugunduzi ambao pekee ambao naenda kuwasimulia hata wenzangu ambao wako mahospitalini, kwa sababu mimi tayari nishatoka mahospitalini na nipo kwenye kazi za kilimo, kwa sababu mwishowe nilikuja kugundua kuwa madawa mengi tunaoandikiwa Si ndio?
Ndio.
Nenda ukale, nenda ukale ukatumia vitamin C. Vitamin C ipo kwenye machungwa, lemon, nini. Nenda utumie sijui vitamin B complex. Sijui yote nikija kutizama ni nenda mtoto anakuja kwa shako, amekondea vibaya sana, amekondea vibaya ndani, amevimba mwili umefura kwa shako. Kumbe anakosa protini, yai moja kila siku. Kwa hiyo mimi nikaamua kwenda shambani, lakini hapa nilipokuja hapa nimepata masters. Kiongozi, hebu naomba tupate, nikipata hii kitu kutoka zawadi kutoka kwa Butterfly, ukienda kule, ehe. Zawadi kutoka kwa Butterfly hapa Kidichi. Hii inaonekana mie.
Unaonekana.
Acha niende hapa.
Hapo ile lina flavor tamu. Yale maji yake.
Yeah, sana sana. Sana kuliko hata lile la mjini.
Tofauti na yale ya kule.
Yale yanakuwa yamelala. Kwa hiyo ili
Ah.
Oh, fresh.
ukishuma ukilila ndio unakula fresh.
Butterfly katoka huko juu
Ah.
Zaidi, yani kama leo asubuhi unaitia kwenye friji, jioni unakula ndio
katupatia hapa zawadi na tunakunywa baada ya matembezi ndani ya shamba hili.
kwa baridi ni kuzuri.
Ya mwalimu, ningependa pia kupata kujumuisha kipindi pamoja nawe as we move. Nadhani tumepata somo kubwa sana, lakini tungeweza kufunga kipindi chetu kwa sababu naamini somo hili wengi wanalikosa. Kama mimi mtoto wa shamba tu nimefika hapa, yani nakosa maswali 20, nimepata matatu tu. Sasa yule ambaye amekulia Masaki, si ndio? Na pia akija hapa kweli, yani atapata somo kubwa sana. Mwalimu tumekuwa naye kipindi chote hiki ametembeza shamba zima hili la spices la viungo, lakini miti dawa tumeangalia mambo mbalimbali, tumeweza kuonja, tumeweza kunusa, tumeona miti ambayo pengine kwingine haipatikani, lakini hapa inapatikana, au pengine inapatikana sehemu nyingine, lakini watu wanaichukulia poa. Umeona, kwa kuja hapa Kidichi utagundua kwamba kwenye mazingira yako yanayokuzunguka umezungukwa na hospitali.
Ndio.
Yaani nimegundua kwamba pale nyumbani tunapoishi kuna hospitali inayokuzunguka, miti ya kutibu tumbo, miti ya kutibu magonjwa ya ngozi, miti ya kutibu msongo, miti mbalimbali ya kufanya pia uwe mrembo. Tumeona hapa hapa Kidichi. Mwalimu, pengine ungependa kuwaaga watazamaji wetu?
Stop, kuna decoration nilikuwa
Kumbe bado.